Ya. Kabisa kabisa. Tunafikiri sio pointi mbili, hata tano nilikuwa nawaambia hizi tano. Hatuna shida na hatuna wasiwasi na pointi tano za Simba. Sawa sawa. Hatuna shida na hizi pointi tano za Simba Sports Club. Za hizi pointi tano anazoongoza Young Africa. Sawa sawa.
Ndio.
Tulishawahi kuchukua ubingwa 73, wao wakiongoza pointi 10. Tumeshachukua ubingwa 93, wao wakiongoza pointi 10. Tumechukua ubingwa 2003 mpaka mchezo wa mwisho dakika 45 za kwanza siku ya mchezo Yanga anaonekana ni bingwa, lakini zilipoisha dakika 90 kama saa hizi Simba bingwa. Mimi nitoka kwa mtu wa tatu, sio point 5, nasema nakwenda kuchukua ubingwa.
Ali Shabani Kamwe anakwambia ubingwa bado stili upo katika mikono yao kwa sababu bado anaongoza ligi zikiwa na tofauti ya alama 2. Wewe unamwambia nini Ali Shabani?
Leo anaongea kinyonge namna hiyo. Leo anaongea kinyonge namna hiyo. Alikuwa anasemaje baada ya kutoka droni? Tulipotoka droni Samuel. Sasa anasema ubingwa sasa basi, timu gani itakayoifunga Yanga? Kama Simba umetoka suluhu, umeshindwa kunifunga, nani atakayeifunga Yanga? Sasa tulimwambia mpira unadunda. Maneno ya mfalme wa soka marehemu Pele alikuwa anasema mpira ni dakika 90. Mpira unadunda. Na kweli mpira jana umedunda, umedundia kwake kapigwa mio mitatu. Sawa sawa? Kwa hiyo asubiri. Asubiri sasa, tunakwenda tunakimbizana. Kila mtu ashinde zake, twende tukachukua magoli yake yote aliyoshinda makando kando, goli 7, goli 9, goli 10. Sisi hayana faida. Twende sasa hivi tutapishana tu mpaka mwisho wa mechi ya mwisho.
Tumeweza kumuona mwalimu Steven Barker siku hii ya leo akiwapumzisha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza na amewaingiza wachezaji wengine kama kina Duchu, lakini pia Vedatus Matinde siku hii ya leo ameanza. Umeionaje Simba yako namna ambavyo inavyocheza kwa hivi sasa? Inavutia.
Kila siku huwa nawaambia kwamba Simba imesajili wachezaji 30. Wachezaji 30 wote waliosajiliwa Simba, hakuna garasa. Kila aliyosajiliwa Simba. Sawa? Amekuja kuitumikia klabu ya Simba. Wachezaji wote ni bora, wachezaji wote ni safi. Na nafikiri kwamba wachezaji wote hata waliokuwa benchi wao wale wamejipa matumaini kwamba sasa mimi naweza, kila atakayeingia ni kwenda kuipigania nembo ya klabu ya Simba.
Mechi zilizobakia Malinyi unazionaje?
Zilizobakia bado ni ngumu. Bado nasema mechi bado ni ngumu. Wachezaji waendelee kujituma, wahakikishe wanaipigania nembo ya Simba. Sisi mashabiki tuendelee kuisupport timu. Sawa sawa. Benchi la ufundi waendelee kuwasisitiza wachezaji kwamba kazi bado. Hakuna mechi rahisi kwa sababu hizi mechi zilizobakia nyingi, timu nyingi zinataka kushuka daraja na zenyewe zinataka kubaki kwenye ligi daraja la kwanza. Sawa sawa? Zinataka kubaki kwenye ligi daraja la kwanza. Na ndicho kilichomkuta Kibeku jana. Kilichomkuta Kibeku jana kuleta madharau hata fungo la mtu kwa sababu anataka kushuka daraja. Sawa sawa. Kumbe ni mechi sasa ndio ngumu zaidi kushinda zilizopita huko nyuma. Tunasema tu wachezaji wetu waendelee kujituma, wakapigane mpaka mwisho, mpaka mechi ya mwisho, tuko nao pamoja.
Suleiman Mwalimu anatokea benchi anaandikia Simba goli la tatu.
Ameanza kuiva na yeye. Ameanza kujitambua kwa nafasi anazozipata. Nafikiri mafunzo ya benchi la ufundi kwa nafasi zote anazozipata, maka Simba wote wanakutegemea wewe pale kwenye kufunga goli. Kwa hiyo sasa hivi kila nafasi anayopata tunaona anatupia. Nafikiri mafundisho ya timu ya mwalimu Steve Barker na benchi lake la ufundi tayari Selemani Mwalimu ameshaanza kuiva vizuri. Sasa watu wasubiri kufungwa tu.
Zabarini, labda Chama alikuwa anataka kumfananisha na Okello, leo ameweza kudhihirisha tena kuandika mabao mawili. Labda unawaambia nini ambao wanamfananisha Chama na Okello?
Mimi nasema pengine wanaomfananisha Chama na Okello ni mbali kabisa. Chama na Okello, Chama ni mbingu, Okello ni ardhi. Sawa? Chama ni mbingu, Okello ni ardhi. Hauwezi kuifikia ile kule. Ni vitu viwili tofauti. Sasa hao wanaozungumza hivyo lazima muwe mnawauliza. Wakati mnapowauliza, je, mtu anayesema neno hilo kwenye kichwa chake wako watu wangapi? Unaweza kukuta mtu anakwambia kitu cha wawili, pengine ametumia kitu kingine cha kumuongezea spidi ya kuzungumza. Kwa mtu yeyote anayejitambua, unayezungumza na akili timamu kama hivi nilivyo mimi, huwezi kumfananisha Chama na Okello. Huwezi kumfananisha kabisa kabisa Chama na Okello.
Ya Chama.
Chama ni kitu kingine. Chama ni kizazi kingine. Kizazi cha Chama. Kizazi cha Chama katika hii hapa tuseme hii Central Africa. Sawa sawa. Central Africa pengine inaweza kuwa baada ya miaka 200 ndio anakuja kuzaliwa mtu kama Chama. Sio cha mchezo jamani.
Baada ya miaka 200?
Anaweza kuzaliwa mtu kama Chama. Hawazaliwi ovyo ovyo tu kama hawa. Hawazaliwi ovyo ovyo tu kama sikili, wanazaliwa ovyo ovyo. Baada ya miaka 200 ndio unaweza kuja kupata mtu kama Chama. Sawa, sasa huwezi kumfananisha na Okello. Unamfananisha na Okello, mtoto bado anacheza mpira kwa anawaza kunyonya jamani. Mnamuona kabisa kanacheza mpira kanacheka cheka, kanawaza kunyonya, kanawaza mpira michangani. Jamani.
Namba zake hazidanganyi lakini.
Haziwezi kuendana. Ndio nakwambia wanaozungumza mbona mnawauliza kichwa chako kiko salama au kina TBL au umekula kitu kingine marijuana? Ndio maana kwa unazungumza hicho kitu. Lakini kama kichwa salama huwezi kumlinganisha Chama na Okello. Chama ni kitu kingine, Chama ni mbingu, Okello ni ardhi.
Huwezi kuifikia ardhi, haiwezi kufikia mbingu hata siku moja. Kamwe. Kamwe kamwe, kama jina lake ni
Sasa Young Africans ambao mnawakimbilia pale katika ubingwa.
Unasema?
Mnawaambia nini sasa Young Africans ambao mnawakimbilia pale katika ubingwa?
Sasa kumekucha. Sasa kumekucha. Komba alikuwa anasema sasa kumekucha. Sasa kumekucha. Sasa kumekucha. Mbio za ubingwa hizo sasa. Twende tukapambane tu. Twende tukapambane. Ubingwa sio rahisi tena. Kama ligi zilizopita ilikuwa mechi mbili, mimi tayari bingwa. Mimi hivi hivi. Sasa hivi bado. Twende mpaka mechi ya mwisho tutajua. Twende mpaka mechi ya mwisho tutajua. Kabisa. Kabisa. Yaani mbilinge mbilinge imekuwa kubwa. Mbilinge mbilinge ndio mjini nakwambia. Hii ni mbilinge mbilinge mpaka mwisho wa mechi ya mwisho.
Wakigeuza huku na wageuzia huku.
Kabisa. Wewe ukipiga upande wa pili mimi napiga upande wa tatu. Wewe ukitembea usiku mimi natembea mchana kweupe.
Ubaya ubwela unafanya kazi.
Kabisa, ndio huo ubaya ubwela. Nasema ubaya ubwela ndio huo. Ulikuwa hujatumika, sasa ndio umeanza. Watajuta. Watajuta. Hizi timu ndogo ndogo zilizokuwa zinatumwa. Hizi timu ndogo ndogo zinatumwa kwamba wakija wakicheza na Simba wanataka wakae nyuma tu. Na makocha wao wanaambia timu zikae nyuma ili waweze kuzuia. Sasa hivi ukikaa nyuma utafungwa hata goli 10. Afadhali ufunguke tu, upunguze magoli. Sawa, upunguze magoli. Lakini mambo ya kusema tunakaa nyuma utafute draw, afu makocha wakatamba kwa mitaani, hicho kitu hakipo tena, kimeshaisha.
Steven Barker anaufuta uteja.
Kabisa. Kabisa, bonge la kocha yule mtu. Tuliwaambia hili ni bonge la kocha. Kama timu hii hapa ya kuungaunga anairudisha kwenye mfumo wake, unategemea msimu ujao lisha kubwa usajili utakaoongezeka itakuwaje? Sisi tunakwenda kuchukua, tunakwenda finali klabu bingwa hiyo.
Malinyi.
Hakuna ujanja. Tunakwenda finali klabu bingwa. Steve Barker anatupeleka finali klabu bingwa mwakani msimu huu unaokuja. Bonge la kocha. Kwa sababu katika makocha wakubwa Afrika unapowaweka, hata kama hayupo na nafasi ya 10, lakini kwenye 13, 15 Steve Barker yupo. Huwezi kumlinganisha na Msomali. Huwezi kumlinganisha na Msomali. Msomali amefundisha timu hapa, mmeona alikuwa Azam, hajafanya kitu chochote. Wanakwenda wanampa, amefundisha KMC. KMC mpaka mtaka kushuka daraja hapa, wakamfukuza. Leo unakwenda kumpa timu kubwa kama ile. Sasa mambo ya kupeana kuongoza timu kiudugu udugu na kupeana kiudugu udugu, unamfukuza kocha mzuri, unampa ndugu yako timu, yale yamewakuta jana.
Ina maana jana Young Africans wamebuka.
Kabisa, wamebugi. Wamebugi step. Wameingia chocho. Tunasema wameingia chocho. Sasa watapigwa tu. Watapigwa tu kaka.
Shukrani sana.
Bado mbili. Bado mbili. So ulikuwa unasema bado tano, sasa bado hizi mbili. Kuzikaribia rahisi kabisa. Hazina mshaji wala hatuna shida nazo hizo. Hatuna shida nazo.